Ya, ni kweli bro, kuna kuanguka pindi unapopambana au kujitahidi kufanya kitu fulani. Sasa mimi niwatie moyo vijana wenzangu kwamba yani wajue kwamba anguko ni moja ya gharama za kufanikiwa. Yaani kwamba usitegemee utapambana kufanya kitu fulani afu usikutane na kitu ambacho kitakudidimiza chini. Kwa hiyo hata kama wewe utakuwa umeestablish project fulani unataka uifanye, ikafikia wakati unakutana na vikwazo ambavyo vitakukandamiza kwenda chini, usikate tamaa, jaribu kunyanyuka, pambana, sali sana na amini kile kitu ambacho wewe unaamini. Yaani asitokee mtu akaanza kukupa maneno ya kudidimiza na kukatisha tamaa. Mfano mdogo, wewe angalia tu kwa mtoto mdogo ambaye anataka aanze kusimama, inakuwa sio kitu rahisi sana. Yaani anaanguka kwenye mara mara kwenye mabeseni, unaona, mara anaanguka anaumia, lakini mwisho wa siku unakuta ananyanyuka na anatembea mwenyewe. Kwa hiyo kuanguka ni moja ya gharama ya kufanikiwa. Cha kwanza vijana nitakiwa tujue hilo, lakini pili, ukitoa na kuanguka kuna muda, yani you will spend a lot of time, yani kwamba endapo utaona kwamba unatumia muda mwingi sana lakini una mafanikio, pia muda nacho ni kitu mojawapo sana kwenye kufanikiwa. Kwa hiyo hivyo vitu viwili ukiona unakutana navyo sana, usikate tamaa, jaribu ku appreciate kwamba jione kwamba wewe ni wewe. Alafu muda mwingine jaribu ku appreciate mawazo yako, kwa sababu utakutana na discourage nyingi sana, lakini jaribu kusimamia kitu ambacho wewe unaona. As long as wewe unafanya kitu chochote, hata kama kina pain kiasi gani, lakini unaamini kwamba at the end of the day una effort fulani ulioifanya itaonekana na utapata matunda, piga blow.